Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Hakuna mtu yeyote mwenye anataka kujiunga na hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ambayo imeweza kukataliwa na mwananchi wa kawaida. Hata viongozi wameanza kuona mwanga kwamba Wakenya wamekataa hii serikali. So wengi wao ambao serikali inajaribu kushinikiza kujiunga nayo wameweza kukataa. Mfano, mnamo mwanzo wa mwezi huu wa 4, Rais Ruto alifanya ziara ya wiki mzima eneo la Mlima Kenya. Akazuru Meru County, akazuru Laikipia, Nyandarua, Kirinyaga, Tharaka Nithi pamoja na kaunti zote Kiambu na zingine, Nyeri. Alipoweza kufika katika kaunti ya Meru, wananchi waliweza kutaja jina lake waziri wa zamani Peter Munya pamoja na Mithika Linturi. William Ruto akasema kwamba anaendelea kufanya mazungumzo na hawa viongozi wawili, Mithika Linturi pamoja na Peter Munya kutoka Meru County, na amewapangia kazi yao. But ladies and gentlemen, Mithika Linturi alipokuwa anazungumza na televisheni ya nyumbani ambayo inaitwa Weru, alikataa kwamba yeye hayupo kwenye mazungumzo na Rais Ruto na hana matamanio ya kurudi kwenye serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Ruto waziri hana mamlaka, kwani hata uteuzi huwa unafanywa na msimamizi wa wafanyakazi Felix Koskei. Mithika Linturi aliweza kusema kwamba hata ile fake fertilizer ni William Ruto aliweza kufanya hivyo ili aweze kumfukuza. Lakini kuna kitu ambacho kimeweza kuwashangaza Wakenya tena. Maybe wengine walikuwa wamesema kwamba okay, Mithika Linturi yaweza ikawa kwamba alikataa hataki kurudi kwa serikali baada ya William Ruto kumfuta kazi. Maybe William Ruto ataenda kumtafutia kakazi kadogo baada ya yeye kuwa waziri. Lakini sasa siku ya Jumatano tarehe 23 Aprili mwaka 2025, aliyekuwa waziri wa zamani wa kilimo Peter Munya alikuja kwenye vyombo vya habari na kuyakana madai ya Rais Ruto peupe kwamba hajawahi zungumza na Rais Ruto na hayupo kwenye mazungumzo na Rais Ruto, mazungumzo ya kuingia ndani ya serikali. Unajua, Rais Ruto alipokuwa Mlima Kenya alijipiga kifua kwamba serikali ya Broad Based Government ni serikali ya kuwaleta viongozi wote ndani ya serikali wale ambao walikuwa Azimio, na Peter Munya alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walikuwa upande wa Azimio. Lakini ameweza kusema kwamba yeye hana nia ya kuingia ndani ya serikali, yeye hayupo kwenye mazungumzo na serikali, yeye azima yake sasa hivi ni kutaka kuwania kiti cha ugavana mwaka 2027 katika kaunti ya Meru. Kumbuka kwamba William Ruto tamanio lake lilikuwa aweze kumuondoa Mithika Linturi na Peter Munya kutoka kinyang'anyiro cha mwaka 2027 katika kaunti ya Meru, awapeleke ndani ya serikali ili amwache Bwana Mtume, gavana mpya wa kaunti ya Meru, aendelee kutawala kwa sababu ni kibaraka chake baada ya Kawira Mwangaza kung'atuliwa mamlakani kupitia kwa mswada wa impeachment. Lakini sasa hao viongozi wawili wamekana kwamba hawapo kwenye mazungumzo na Rais Ruto. What a kind of embarrassment for President Ruto. Mahala ambapo anadanganya peupe kwamba anafanya mazungumzo na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ili waingie ndani ya serikali. Akawataja, lakini viongozi hao wamekataa peupe kwamba Hawataki kusikia mambo ya Rais Ruto, wao wanajipanga kwenye siasa ambazo zijazo.
Nobody has reached out to me in relation to a job. But I'm saying even if somebody did, I am not interested. Thank you. My priorities there now are very clear. In this time, given the time that is there, I want to focus on running for the seat of governor of Meru.
Kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Tumekubaliana?
Imebaki sasa ni Wakenya wenyewe kujipanga, wasingoje wapangwe tena, wajipange waweze kuhakikisha mabadiliko imefika kwa kura ijayo, ndio hizi changamoto ambazo zinatukumba tuweze kumalizana nazo.
Unahisi ni kwa nini Peter Munya na Mithika Linturi wamejitokeza na kukana kwamba hawana nia ya kuingia ndani ya serikali? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, support yako ambayo unatupea ni kubwa sana kwenye hichi kituo, na hichi kituo kinajengwa na nyinyi. Karibu tusonge mbele. They do say that nothing in politics happens out of mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Why do you think Mithika Linturi, Peter Munya have rejected to join Bwana Kasongo's government? Linturi alisonga mbele mpaka na kusema kwamba ile scandal ya fertilizer, William Ruto alipewa fertilizer mzuri akauza, akaweza kuleta mawe kuwauzia wananchi. Reason number 1. Viongozi hawa wako na azma ya kuwania viti mwaka 2027. Unanielewa? Wako na azma ya kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa hivyo wao waliweza kuona kwamba wakiingia ndani ya serikali maybe watapewa kakazi, kitu ambacho kitawazuia wasiende kugombea viti mashinani. Maybe kakazi ambako wataenda kupewa ndani ya serikali hakataweza kuwasaidia. So reason number 1, wako na azma za kuwania viti mbalimbali katika kaunti ya Meru katika uchaguzi wa mwaka 2027. So they saw it better not to join Bwana Kasongo. Wangoje 2027 waweze kupiga kura. Number 2, it is because of the ground. It is because of the hostile ground. Just imagine President Ruto aliweza kuzungumza tarehe 1 Aprili, kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara upande wa Mlima Kenya. Kutoka tarehe 1, leo ni tarehe 23 Aprili, ndio Peter Munya anakuja kujibu na Mithika Linturi alijibu over the weekend. Kumaanisha imepita karibu wiki 3 hivi ndio wamekuja kurespond. Kwa nini? Walienda wakasikiliza ground kwanza kabla hawajaweza kutoa maamuzi. Waligundua kwamba maybe ufuasi wake Rais Ruto, famous yake Rais Ruto inazidi kudidimia kwenye ground. And that is the reason as to why wameamua kukana kuingia ndani ya serikali. Number 3. Okay, the reason as to why ground imeweza kukataa Rais Ruto is because of unfulfilled campaign promises, because of handshake. Unakumbuka kipindi cha kampeni jinsi ambavyo Rais Ruto aliweza kukataa kabisa kwamba serikali yake haitakuwa na handshake. Because of Rigathi Gachagua's impeachment, ground imemkataa kabisa.
Mnanielewa wapenzi watazamaji? Oh yes. That is it. Number 3, reason ya tatu ya mwisho, viongozi hao waliona kwamba wakichaguliwa ama wakichukuliwa kutoka hapa chini wakipelekwa ndani ya serikali, maybe wataenda kupewa kakazi kadogo sana na jina lao litakuwa limeharibika, kwamba waliweza kuwasaliti wananchi wakaingia ndani ya serikali. Mtu kama vile Peter Munya, kwa sababu yeye ndiye anasimamia chama cha PNU. I think chama cha PNU kilikuwa chake Rais hayati Mwai Kibaki. Apelekwe kwa serikali apewe kakazi ambako hakana maana, lakini ground ichafuke. Hiyo ndio kitu ambacho iliweza kuwafanya wakakataa kabisa. Number 4, ukiangalia jinsi ambavyo wananchi wameweza kukana serikali ya broad based government, ndio iliweza kuchochea Bwana Peter Munya na Mithika Linturi kutojiunga ndani ya serikali. Mliona jinsi ambavyo Raila Odinga aliitwa msaliti. So Bwana Peter Munya hakukuwa anataka kuweza kuitwa msaliti. Mithika Linturi baada ya kuweza kuondolewa ndani ya serikali na kuondoka hakukuwa anataka kuweza kuitwa msaliti. Anyway, sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na haya. Unahisi kwamba kuna mtu yeyote mwenye anataka kuassociate na President Ruto? Kama president anaenda Meru anasimama na kusema kwamba anaendelea na mazungumzo na viongozi kutoka kaunti ya Meru, na viongozi hao wanasimama na kusema kwamba hawapo kwenye mazungumzo, do you think President Ruto will win 2027 general election? Because these are the people wenye wanaishi mashinani, wamekwisha soma ground na wamekataa kuingia ndani ya serikali. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Tupatane kwa kanda ijayo.